Kwa siku nyingine tena, kwa muda mrefu uliopita pasi na kuonana, leo Maalim Jongo nimerudi tena kwa ajili ya kupeana faida kadha wa kadha katika uga unaohusiana na masuala ya nyota, utabiri, ishara ya mambo na tiba asili na tiba mbadala. Kipindi kirefu kilichopita tulikuwa tuna darasa yetu inayohusisha nyota na iko haja ya makusudi kuendelea na darasa hizo, lakini kabla sijaendelea, naombeni mniwie radhi, mnisamehe kwa muda mrefu uliopita, lakini sababu zilizonifanya nikae kimya kwa muda mrefu ni sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Kabla sijaendelea, niwaombe wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa ya Maalim Jongo Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare kwa watu wengine video hizi ili na wao waweze kufaidika kama unavyofaidika wewe kwa wakati huu kupitia simu yako, kupitia kishikwambi chako au kupitia chombo chako chochote kinachohusisha internet. Nifuatilie Maalim Jongo katika YouTube Maalim Jongo, nifuatilie Maalim Jongo TikTok Maalim Jongo, nifuatilie Maalim Jongo kupitia Instagram Maalim Jongo. Utaendelea kufaidika na kujifunza mengi katika masuala niliyokwisha kuyataja yanayohusu nyota, matibabu ya tiba asili, lakini pia vile vile utabiri na ishara ya mambo kadha wa kadha. Mara ya mwisho nadhani tuliishia katika nyota ya ng'ombe. Tulitafsiri nyota ya ng'ombe kwa upana wake, kwa ukubwa wake na kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Lakini ikumbukwe tulitafsiri nyota ya ng'ombe kiufupi kwa mukhtasari, lakini tutaendelea kutafsiri nyota nyingine kwa mukhtasari. Kama utahitaji zaidi kutaka kupata huduma, kutaka kujua upana wa nyota yako, basi chukua namba inayopita chini ya skrini yako hapo. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukanipata na tunaweza tukazungumza mambo kadha wa kadha. Leo siku nyingine tunakuja kuzungumza kwa nyota ya tatu au kuja kuizungumzia nyota ya tatu, si nyingine ni nyota ya Mapacha. Ni nyota ya tatu inawakilisha upepo. Watu wanaowakilisha nyota hii ni wale waliozaliwa tarehe 21 Mei na tarehe 20 Juni. Hao wanahusisha au wanahusishwa na nyota hii ya Mapacha. Lakini pia vile vile wale wenye kuwakilisha herufi C, O, K na G mwanzoni mwa majina yao, kina Charles, kina Omari, kina Kuruthumu, kina Getruda, hawa wote kwa namna moja ama nyingine wanawakilisha nyota ya Mapacha. Nyota hii kitaalamu au nyota yoyote kitaalamu inawakilisha sayari. Nyota yoyote kitaalamu inawakilisha sayari. Sasa nyota hii ya Mapacha inawakilishwa na Mercury. Nyota hii ya Mapacha inawakilishwa na sayari ya Mercury. Siku yao ya bahati, siku yao inayohusiana na nyota hii ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano watu wakafanya mambo yao wanayoyahitaji au mambo yanayowahusu kwa namna moja ama nyingine, huaga yanawaendea vizuri sana. Namba yao ya bahati ni namba 6. Malaika anayemiliki siku hiyo ni Rafaeli au wenyewe wanamuita Mikael, sawa? Ndio malaika anayemiliki siku hiyo au anayetawala siku hiyo. Jini anayetawala siku hiyo, siku ya Jumatano hiyo, anaitwa Barkan. Jini anayetawala siku hiyo, siku ya Jumatano, anaitwa Barkani. Kwa hiyo malaika ni malaika Rafael au Mikael, lakini jini anayetawala siku hiyo ni jini anaitwa Barkani. Herufi ya siku hiyo ni herufi T. Herufi ya siku hiyo ni herufi T. Kwa maana watu hawa wa nyota hii ya Mapacha, herufi yao ya bahati ni herufi T. Tuendelee kunufaika na tuendelee kufaidika na elimu hii ya nyota, kwa sababu ni elimu ambayo inahusisha moja kwa moja maisha ya binadamu. Baadhi ya watu hawaelewi, baadhi ya watu hawataki. Sasa wale wasiotaka, sisi hatuna kawaida ya kuwalazimisha. Kubwa zaidi tunadili na wale watu ambao wanaoamini na kukubali masuala yanayohusu elimu ya nyota. Rangi zao za bahati ni blue, njano, na lakini pia na njano ya machungwa. Watu wa nyota hii bwana wanashauriwa sana kinyota, anasema wapake au wajipulizie mafuta aina ya lavenda. Mafuta haya ni mafuta ambayo yana mvuto kwao, yana bahati kwao, lakini pia yanawakilisha nguvu za kihisia. Watu wa nyota ya Mapacha ni watu ambao Wanapenda sana mawasiliano na wanapenda sana habari za kuambiwa au habari za kuelezwa na watu. Ni watu ambao wepesi sana kupokea habari kutoka kwa watu wengine. Tena sasa saa nyingine ni wachache wa kufanyia kazi zile habari wanazoambiwa au wanazosikia kutoka sehemu nyingine. Watu wa nyota ya mapacha hao. Watu wa nyota ya mapacha wanapandisha nguvu zao za kinyota kupitia aina mbalimbali za ubani. Aina mbalimbali za ubani zinahusisha moja kwa moja katika masala mazima ya kupandisha mifumo yao ya kinyota au kujisafisha kinyota, na ndio mafusho yao na ndio buhuri zao zinazoweza kwa namna moja ama nyingine kuwafanya wao wawe bora na wawe muhimu katika macho ya watu. Tunaona mtu analalamika, mambo yangu yalikuwa hivi, sasa hivi mambo yangu yamevurugika hivi. Hii yote watu wengi hawazingatii masuala yanayohusu nyota. Watu wengi hawaoni umuhimu wa kufuatilia habari zinazohusu nyota. Hiyo ni sababu miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu wengi kuharibikiwa pasi na kujua wanaharibikiwa vipi na wanaharibikiwa wapi. Watu wa nyota ya mapacha ni watu ambao wanapenda sana wao kusikilizwa. Watu wa nyota ya mapacha miongoni mwa sifa zao ni wepesi kukasirika. Watu wa nyota ya mapacha wana uwezo mkubwa wa kushawishi watu wengine kuwaingiza katika taratibu wanazozitaka wao za kimaisha. Huu ni muhtasari tu wa nyota ya mapacha. Ukihitaji ufafanuzi mpana na mkubwa zaidi, aina gani ya vyakula ule, nchi gani ukaishi, rangi gani ya bahati nyumbani, kina nani rafiki zako kinyota, basi nifuatilie au nitafute kwa WhatsApp kwa namba ambazo zinazopita mbele ya skrini yako. Utanufaika na kufaidika makubwa katika uga wa elimu hii ya nyota, kwa sababu ndipo nilipobobea. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine tena.